Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekutana asubuhi hii mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Sisi tunasema ni jambo la nchi, jambo la kitaifa. Na nadhani kama waandishi wa habari za michezo wote mnafahamu litakuwa ni jambo gani kubwa ambalo tasnia ya michezo kwa sasa tunalo mbele yetu. Jambo kubwa ambalo tunalo sisi ni mechi ya fainali ya klabu yetu ya Yanga ambayo itachezwa siku ya tarehe 28, lakini pia itakuwa na marudiano kule Algeria. Kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunachukua fursa hii kuzungumza na vyombo vya habari, kwanza kutoa shukrani kubwa sana na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amekuwa ni chachu kubwa sana katika mafanikio haya ya tasnia ya michezo na hususan kwa hizi klabu zetu mbili. Tunafahamu wote huko nyuma alianza kwa kutoa bonus ya pesa kwa kila goli litakaloshindwa katika mechi ya kimataifa, na amekuwa akiongeza kiwango kutoka hatua moja mpaka nyingine. Alianza na milioni 5 ikaenda milioni 10 na sasa hivi tunazungumzia milioni 20. Lakini ukiachilia mbali hilo, Mheshimiwa Rais kuelekea katika mchezo huu unaokuja ametoa ndege kwa ajili ya timu hii pamoja na mashabiki kwenda kushiriki mashindano nchini Algeria. Kwamba mchezo utakapoisha wa hapa, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa ndege na hiyo ndege ipo tayari na itasafirisha watu kwenda kule na kurudi. Tunafahamu wote changamoto za usafiri, timu inapokuwa inasafiri kama haina private ndege yake inaweza ikapata matatizo mengi njiani ya delays na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Rais, sisi kama watendaji ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli hii ya michezo, kwa sababu tunaona ameupiga mwingi, ametusaidia sana sisi watendaji kuhakikisha kwamba wadau wetu wanapata kile wanachostahili. Lakini ukiachilia mbali hivyo, pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa wizara kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa pamoja na TFF wafanye kazi kwa pamoja na klabu ya Yanga kuelekea katika mchezo huu. Na kwa kuzingatia maagizo hayo muhimu, wizara kwa maana ya wizara na Baraza la Michezo la Taifa, TFF na Young Africans tumeshakaa vikao kadhaa, ambapo katika vikao hivyo tumejadiliana masuala mbalimbali ambayo tunaona kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji msaada wa serikali au msaada wa TFF, na tayari tumeyapokea, tunayafanyia kazi. Lengo letu mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hili ni jambo la kitaifa, ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo tunashukuru sana sana jitihada za Mheshimiwa Rais aliyetufungulia njia kwa kuanza na bonus za tiketi za ndege, za hela, akaja akatoa ndege, lakini pia ametoa tiketi 5,000 kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani. Na katika kuunga mkono jitihada hizo pamoja na mambo mengine ambayo wizara, TFF na Yanga wanaendelea kushirikiana, BMT na wizara watatoa kwa kushirikiana na wadau wao tiketi zingine 10,000 kwa ajili ya kuhakikisha wadau wanapokea tiketi hizo na wanakuja uwanjani. Lengo letu mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba huu unakuwa mchezo ambao ni mchezo wa kihistoria kweli. Tuko nyumbani, tujisikie tuko nyumbani kwa kuujaza uwanja wetu na kuishangilia timu yetu na kuiunga mkono na kuziunga zaidi jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukasema leo hii tukutane na nyie mahali hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa umma kwamba kama rais ameweza kudevote muda wake na rasilimali zake nyingi namna hii kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Yanga, sisi ni nani hata tusimuunge mkono? Kwa hiyo sisi kama watendaji au wenye dhamana ya kutekeleza jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana na tunamuunga mkono. Lakini tumesema leo tuzungumze na vyombo vya habari kwa maana ya kupeleka ujumbe huu kwa Watanzania wote kwamba tunaona ni muda mwafaka sasa Watanzania wote tusimame kwa pamoja kama nchi. Hili sio jambo la Yanga tena, hili ni jambo la nchi, ni jambo la kitaifa, ni jambo la kihistoria. Tuna miaka mingi sana kwa mara ya mwisho tangu tumeingia hizo fainali, lakini safari hii tunaenda na sisi matumaini yetu ni makubwa na tunaamini ni matumaini ya Watanzania wote kwamba kitendo cha hii timu kucheza fainali na tunaamini tutachukua ubingwa kinatupa manufaa makubwa sana katika rankings za kimpira, lakini pia hata katika ukuaji wa kiuchumi, kwa sababu tunapoalika wageni wanakuja kucheza hapa, nyie mnafahamu shughuli ya michezo inapokuwepo basi kunakuwa kuna ukuaji wa kiuchumi ndani ya nchi. Sasa sisi Watanzania naomba tujitokeze kwa pamoja kuonesha ni jinsi gani sisi ni wapenzi wa michezo na sisi ni taifa ambalo tuna muunganiko mzuri sana na tuna umoja wa kitaifa ambao kwa asilimia 90 unaletwa na michezo, na hili tutaweza kuliprove Kwa kushiriki mchezo wa tarehe 28 wote kwa pamoja, na wale wachache watakaobahatika kwenda Algeria tunaamini pia wataenda kutuwakilisha Watanzania wote na wataplay majukumu yao kama washabiki na watu walioenda kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Tuwapongeze sana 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 klabu ya Young Africans. Tunajua wameshafanya kazi kubwa sana huko nyuma, vilabu vyote vimejitahidi, lakini kwa maana ya wao kwa sehemu yao wameshajitahidi sana kwa eneo lao mpaka kufika hapo walipofika. Ni muda mwafaka sasa wote tukazitambua juhudi zao na tukaungana nao tukaenda pamoja. Lakini pia tuwapongeze TFF kwa maana ya wenyewe ndio wasimamizi wa mpira nchini, na wenyewe pia wamekuwa hawako nyuma, kwa kushirikiana kwa pamoja tumeweza kufika hapa tulipofika. Wito wangu wa Tanzania tuje uwanjani tarehe 28 kwa wingi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Za mchana jamani. Kama ambavyo ametangulia kuzungumza Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, kuelekea kwenye jambo kubwa ambalo litakuwa ni Jumapili ya wiki hii kwa maana ya fainali za Kombe la Shirikisho Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Kwa level ambayo imefika ni level kubwa kama ambavyo tunafahamu kwamba mchezo wa fainali ya Afrika sio mchezo mdogo. Kwa hiyo inapokuwa ni fainali na inafanyika nyumbani, maana yake ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika mchezo huo wa fainali. Kama tunafahamu kwamba fainali kwa wakati huu inachezwa mara mbili kwa maana ya nyumbani na ugenini, na Young Africans wao wanaanzia nyumbani. Kwa hiyo ni lazima tutumie vizuri uwanja wa nyumbani kwa maana ya timu kutoka Tanzania. Lakini unapozungumzia Young Africans, unapozungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake unazungumzia Tanzania. Hili hatuwezi kuliacha. Maana yake ni kwamba Young Africans kama klabu ya Tanzania, maana yake inawakilisha nchi pia. Na ndio maana mara zote huwa tunasema kwamba wawakilishi wa nchi pale inapokuja mashindano hayo ya CAF. Kwa hivyo tufahamu kwamba Young Africans inawakilisha nchi. Kwa hivyo Jumapili kama Watanzania basi tujitokeze kwa wingi kuwa nyuma ya timu hii ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yaliyo bora wakiwa nyumbani, na baada ya hapo waende kumaliza kazi katika uwanja wa ugenini. Tunaamini wakitoka kule basi tutakuwa tunafanya paredi kwa ajili ya kupokea kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Tunaamini katika maandalizi yao, lakini pia inapokuja katika masuala mengine, ushirikiano kati ya TFF, serikali, lakini na Young Africans unaendelea, si katika mchezo huu tu. Mara zote zinapokuja timu kucheza mashindano ya CAF, maanake ni kwamba mara zote TFF inakuwa nyuma ya timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo hata Young Africans ni mashahidi kwamba tokea katika hatua za awali TFF imekuwa iko pamoja nao pamoja na timu nyingine zote ambazo zilikuwa zikishiriki katika mashindano hayo ya CAF na kuelekea kwenye fainali. Alkadhalika bado tunaendelea kuwa pamoja kuhakikisha kwamba kombe linarudi nyumbani. Tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, uwanja ambao Young Africans imekuwa na matokeo yaliyo bora katika wakati wote ambao imekuwa ikicheza katika msimu huu wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mchezo wa Jumapili pia wataendelea na matokeo hayo yaliyo bora na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tunashukuru kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametia mkono katika mchezo huu wa fainali, na hiyo ni kuthibitisha kwamba mchezo huu wa fainali unabeba nembo ya nchi, unabeba alama ya nchi, na ndio maana rais wa nchi pia vile vile ameshiriki na ameweza kutoa tiketi hizo kwa ajili ya mashabiki, tiketi 5,000 si haba. Manake anaonyesha namna gani ambavyo pia kama rais wa nchi alivyo na kiu ya mafanikio katika michezo hususan katika mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini pia kwamba hapo Jumapili hatutamwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi itafanyika vizuri na hatimaye kwenda kuimalizia kule ugenini Algeria. Unapoona rais wa nchi ameingia kwenye jambo, maanake ni kwamba si jambo dogo.
Na si jambo la mtu mmoja mmoja tena, manake ni jambo la nchi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatazama basi wafahamu kwamba ni jambo letu, ni jambo la kila mwananchi kuhakikisha kwamba anakuwepo uwanjani, lakini hata kama hayuko uwanjani basi unatoa sapoti yako kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tu kwamba timu ya Young Africans inafanya vizuri katika mchezo huo wa hapo Jumapili. TFF imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na kuona ni namna gani ambavyo matokeo yaliyo bora yatapatikana kiwanjani. Vikao mbalimbali, mikutano mbalimbali inaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo linastahili kuwa sawa basi linakuwa sawa, na kama kuna eneo ambalo linahitaji maboresho basi linakuwa katika maboresho hayo, na kuhakikisha kwamba mchezo wenyewe wa fainali pia kuchezwa hapa nyumbani, manake ni kwamba unatoa taswira nzuri barani Afrika kwamba tunapokwenda Tanzania katika mchezo wa fainali basi mambo pia huwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo ukiondoa tu katika upande huo pengine wa matokeo pamoja na mambo mengine, lakini kama ambavyo alitangulia kusema katibu wa wizara, kiuchumi pia maanake ina boost katika maeneo mbalimbali. Wageni wanapokuwa wengi maanake ni kwamba uchumi wa nchi pia kwa namna moja ama nyingine nao pia unapata nafasi ya kwenda juu zaidi. Lakini kuna masuala ya utalii pia vile vile nayo yanapata nafasi ya kuweza kutangazwa zaidi kupitia katika michezo kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini pia Young Africans kufika fainali na pengine kuweza kuchukua kombe hilo la kombe la shirikisho barani Afrika itakuwa chachu pia kwa kila klabu ya Tanzania kuhakikisha kwamba inaposhiriki katika mashindano haya ya CAF basi inakwenda kufanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania na hatimaye kuweza kuleta faida nyingi sio tu ya kikombe lakini pia pamoja na maeneo mengine. Tuwashukuru pia vyombo vya habari kwa wakati wote ambao mmekuwa mkishiriki katika maeneo mbalimbali katika michezo, hususan katika mashindano ya CAF pia mmekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Lakini tumshukuru kila mdau na kila mwananchi ambaye kwa namna moja ama nyingine pia tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri.
Tuna.